Mnifuate mimi kama mimi nilivyomfuata Kristo. Basi nawasihi, kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote, nanyi mmeyashika yale mapokeo vile vile kama nilivyowatolea. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kila mwanamume asalipo ama anapohutubu, naye amefunikwa kichwa, anaaibishwa kichwa chake. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake. Kwa maana ni nini? Ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Maana mwanamke asipofunikwa na afanyweje sasa?
Na akatwe nywele.
Akatwe nywele. Au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa, na afanyweje sasa? Afunikwe. Kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano na utukufu wa Mungu. Lakini mwanamke ni utukufu wa nani? Wa mwanamume. Maana mwanamume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanamume. Wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kufanywaje? Kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Walakini si mwanamke pasipo mwanamume, wala mwanamume pasipo mwanamke katika Bwana. Maana kama mwanamke alitoka katika mwanamume, vile vile mwanamume naye huzaliwa na nani? Na mwanamke. Na vitu vyote asili yake hutoka kwa nani? Kwa Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe katika nafsi zenu. Je, inafanyaje?
Pendeza.
Inapendeza mwanamke amwombe Mungu asipofunikwa nini?
Kichwa.
Kichwa. Je, hayo kitu gani?
Maumbile yenyewe.
Maumbile yenyewe hayafanyi nini?
Yawafundishi.
Hayawafundishi ya kwamba mwanamume
Mume.
akiwa na nywele ndefu ni nini kwake?
Ni aibu kwake.
Ni aibu kwake. Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni nini kwake yeye?
Fahari kwake.
Ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nini?
Nywele ndefu.
Nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi.
Ya mavazi.
Lakini mtu yeyote akitaka kuleta fitina, sisi hatuna desturi kama hiyo, wala makanisa ya Mungu.
Hiyo. Makanisa ya Mungu.
Huwa napenda kuruhusu Biblia iseme yenyewe zaidi ya mawazo ya watu. Kuisemea Biblia ni kama unasema hatuwezi kupata majibu kutoka kwenye Biblia, wala hakuna kitu kigeni sana pale cha kujaribu kutafuta namna nyingine, lakini ni namna tu ya usomaji wetu, na ninahitaji tupite tu haraka hapo kabla Kwanza tunahitaji kuona sababu ya kufunika kichwa. Asalipo ama anapofanyaje? Nani huyo? Hoja isimeanzia hapo. Afanye hivyo akiwa tuko sawa? Hayo mafungu niliyoweka hapo, Paulo hana shida na kushiriki kwa mwanamke katika huduma za ibada. Hana shida na hiyo. Na ndio maana wale wanaosema mwanamke asihusike kwenye ibada, ukimwambia niletee maandiko, hana. Maana ni huyu huyu Paulo anayesema iwa anafanya mambo mangapi? Moja, praying, kusali. Mbili, prophesying, kutoa unabii. Kwenye Kiswahili wametumia anapohutubu, lakini maneno mawili ni kutoa unabii ama kusali. Praying and prophesying katika congregation, katika kanisa. Kwa hiyo yani ukisoma hapa, hata kama hujaenda kwingine, Paulo hana shida kabisa na kuparticipate, kushiriki kwenye huduma za ibada kanisani. Hana shida. Hana shida kabisa, kwa sababu anasema ikiwa anafanya hayo, ana shida tu na tabia fulani ya hawa baadhi ya wanawake, maana sio wote katika Korinto. Sasa ndicho anachokieleza, hapingani na kushiriki kwa wanawake katika huduma ya ibada kanisani. Vinginevyo angelisema wasisali wala wasitoe unabii kanisani moja kwa moja, lakini amesema wanapofanya hivyo wafunike nini? Kwa nini afunike kichwa? Mstari wa 5 anasema anaaibisha nini? Anaaibisha kichwa chake. Naulizeni maswali, kichwa chake hicho chake ni kipi? Maana mgogoro unaanziaga hapa hapa. Kichwa chake, eti asipofunika aibu inaenda kwa kichwa chake. Kichwa chake na wauliza ni nini? Soma fungu la 3.
Fungu la 3. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume.
Ni Kristo. Kichwa cha mwanamke ni nani?
Ni mwanamume.
Asipofunika kichwa anaaibisha kichwa chake, sicho cha kwake yeye kama mwanamke, mmewe. Nasikiliza vizuri hapa, sijawapitisha kwenye lugha ya Kiyunani, maana haya yanayoeleza haya ni lugha ya Kiyunani. Uzuri wa lugha ya Kiyunani ina jinsia, ina wingi na ina aina ya mudi. Ukisema mbona leo sina mudi, mbona leo ana mudi kama amekasirika, kwenye neno la Kiyunani na Kiebrania neno hilo moja lina hivyo vyote. Kwa hiyo nikitaka nikueleze akati anaandika ametumia mudi gani hapa, unajua ni mudi gani alikuwa nayo. Kwa hiyo anachoeleza, asipofunika kichwa ana aibu inaenda kwa mume wake ambaye ndiye kichwa chake. Kwa nini alipaswa afunike kichwa? Kufunika kichwa, sikiliza vizuri, ilikuwa ni ishara ya kuwa chini ya kichwa ama mamlaka ya nani? Kwa hiyo inahusika na mambo ya submission, inahusika na mambo ya heshima, staha ya mwenzi wake. Na ndio maana soma ule mstari wa 10.
Mstari wa 10 nao unasema, kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani.
Awe na dalili ya kumilikiwa. Kiswahili imetumia neno kumilikiwa, lakini ni ile fungu la tatu, yeye ni kwa kichwa chake ni mmewe, na hivyo kufunika ilikuwa ni dalili ya heshima na star, kwa maana ya authority, yani ana submit kwa authority na headship of her husband. Yani kitendo cha kufunika kichwa ilikuwa inaonyesha ana adabu kwa nafasi aliyopewa na Mungu, ambayo tutakuja kuiona hapa, na huyu ana heshima kwa order, yani utaratibu aliouweka Mungu. Ndio maana akifanya hivyo anasema basi anyolewe, akatwe nini? Kunyolewa ilikuwa ni aibu ya juu sana ya mwanamke, inaonyesha hana adabu. Kwa hiyo wanamnyoa. Tena kuna kosa alilolifanya, wananyoa, acha zile nadhiri ambazo zilikuwepo. Kwa hiyo anasema kama umegoma kuweka hicho kiremba, basi wewe ijulikane, basi unyolewe. Sio kwamba anasema ukinyoa mambo ni sawa. Maana yake ni kwamba kunyolewa na kutofunika kichwa ni sawa sawa. Kwa hiyo kufunika kichwa ilikuwa anasema ni dalili ya kumilikiwa, sio swala la ownership, lakini ninaonyesha staha na kujali oda aliyoiweka Mungu kwenye familia. Tunaenda sawa sawa?
Ndio.
Tupo tunaenda.
Ndio.
Kwa kitendo hicho angetangaza hadharani kwamba alijiona kuwa huru kutokana na kiapo chake cha uaminifu na utii kwa nani? Kutokufunika. Alikuwa anatangaza hivyo, I'm free from marriage vow, sifungwi na agano la ndoa na mwenzi wangu. Hicho kitendo. Baada ya hapa nitawapeleka ujue kwa nini anaandika ni katika amebesi kwenye nini. Hiki ndicho Paulo anasema kwa kutokubaliana na hilo, maana yake anakwenda kinyume na utaratibu wa Mungu. Ndio maana ameanza na kanuni moja hivi, kichwa cha mwanamume ni nani? Na kichwa cha Kristo ni nani? Na kichwa cha mwanamke ni nani? Ila anatoa oda katika family. Haya maelezo yote yanayotubabaisha, base ni fungu la tatu. Ndio base, yani jenga hoja kuanzia hapo. Alafu anakoenda anafafanua tu. Na tutaiona hiyo ni nini? Theoretically ni nini hiyo? Hiyo ni principle. Principle ni nini? Order in the family, ambayo haipaswi kuwa violated, isiathiriwe hata anapokuwa kanisani. Sasa nitakupatia historical background hapa ili uweze kuelewa ni nini anachokisema. Paulo anatetea haki ya kufanyaje? Ya kuomba na kufanyaje? Na kutabiri. Lakini anapinga kukataa kwao ishara ya utii wao katika nini? Katika ndoa. Soma mstari wa 6. Anachopinga ni kutokutii kwa taratibu ambazo Mungu ameziweka kwenye ndoa. Soma.
Maana mwanamke asipofunikwa na akate nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukata nywele zake au kunyolewa, na afunikwe.
Yeah. Afunikwe. Nywele ndefu ni ishara ya nini? Soma mstari wa 15. Sasa heshima, heshima kwa nani?
Fungu la 15.
Sio kwa kijiji.
Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake,
Ni fahari kwake,
kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi.
badala ya mavazi. Anachokueleza maana yake ni badala ya mavazi, anakueleza muonekano wake. Amepewa nywele ndefu kudefine muonekano wake. Ndio maana wale wanaotuambia siku zote mtu asinihukumu, maana Mungu ndo anaona moyo wangu, na tunakubali Mungu ndo anaona mpaka wapi, lakini aliwaambia wanadamu wao waone wapi.
Alisemaje kwani? Mtawatambua kwa wakina nani watatambuliwa? Sisi tutatambuliwa na wanadamu kwa muonekano wetu, ndicho anachokieleza. Ila Mungu yeye anaona nje na mpaka anaona wapi. Kwa hiyo unapotuambia mimi Mungu anajua moyo wangu, hatuna kesi na Mungu wako wala hatumuingilii. Ila alituambia huyo Mungu wako huyo alituambia hivi, mtawatambua wanavyoonekana. Hiki ndicho kinachoelezwa. Kwa hiyo Paulo anatetea nafasi yao katika ibada, ila anapingana kukataa kwao ishara ya utii wao katika ndoa. Mwanamke asiyefunika kichwa ama asiye na nywele ndefu amefedheheshwa. Sasa tunapoyasema haya tunajiuliza kulikuwa na nini? Kwanza lazima tuangalie kanuni inayotajwa hapo ni nini, principle, alafu baadaye tuingie kwenye matumizi yake, application. Wasiwasi wa Paulo sio kukuza utunzaji wa nje wa desturi. Ninakurudia hapa, Rumi yote na Uyunani, nenda mpaka Israeli, kulikuwa na desturi ya kufahamu mtu mwenye heshima. Unajua sisi leo hata ukizungumzia mavazi, mavazi yao ilikuwa ni kanzu, ilikuwa ni kanzu, lakini namna zile kanzu zilivyokuwa zilikuwa zinatofautisha wa kike na wa kiume, walikuwa na distinction. Sio kila kanzu iliyokuwa inavaliwa na jinsia huko na kule, hapana. Taratibu walizokuwa nazo katika wakati ule wa karne ya kwanza na rudi nyuma Agano la Kale, walikuwa wanatambua mwanamke aliye na heshima kwa namna ya uvaaji. Na ndio maana kwa Warumi bado sio tu katika ibada, lakini kama mwanamke anaenda nje kutoka nyumbani, alikuwa aliyeolewa alikuwa anafunika kichwa, na ilikuwa hiyo ndio ishara ana adabu. Sio kwamba basi wote waliofunika wana adabu. Mimi hapo sasa usipime, ila kwa kijamii ilikuwa ndio kipimo cha mwanamke mwenye heshima kwa mume wake na adabu kwenye jamii. Sasa hawa Wakristo wa Korinto kulikuwa kuna issues zaidi ya 12. Yaani kitabu cha Korinto ya kwanza alikuwa anajibu hoja zaidi ya 12 changamoto za waumini Korinto. Na mojawapo ilikuwa ni hii. Ipi? Wao Paulo aliwahi kuhubiri, na ndio maana ameiandika kwenye Galatia 3:28. Katika Kristo hakuna Myahudi wala nani Myunani, hakuna mtumwa wala mtu aliye huru, hakuna mwanamme wala nani. Na ndio maana utaona ameijadili hiyo hoja kwa Wagalatia, ameijadili pia kwa Wakorinto. Wakristo walikuwa na changamoto moja, walipoona katika Kristo mambo ni sawa, wakadhani Ukristo unaondoa gender distinction. Nisikilize vizuri. Ukristo wakafikiri unaondoa tofauti ya kijinsia. Kwa hiyo wakasema we are free in Jesus name. Kwa hivyo wakawa wanafikiri muonekano unaowatangaza kwa jamii kwamba hawa wameolewa, hawa wana heshima, wakajaribiwa kujiondoa. Na sasa wamejiondoa hivyo, ndio wanaotoa huduma kanisani. Anaeleza mtaiambiaje jamii ikiwa jamii inaelewa kitendo hicho ni kukosa adabu. Sasa eti wakosa adabu leo ndio wanaoomba na ndio wanaotabiri. Ndio Paulo anasema mnaaibisha kichwa chenu, mnaaibisha, halafu mnakwenda kinyume na oda. Ndio maana akaanza ile oda, unapoaibisha mmeo usijue, usifikiri kwamba ni ishu ya kijamii. Ni ishu ya Mungu wako, kwa sababu mme wako ni kichwa chako. Kwa hiyo anawarudisha moja kwenye Cultural understanding. Mbili, kwenye divine order ya familia. Kwa hiyo ndicho anachoshughulika nacho hapo. Jamii ilijua wanawake wasiofunika kichwa ni wahuni, ni malaya, hawana adabu. Sasa eti leo injili gani hii iliyokutwa kwa hawa wanawake ambao wanadhani kuwa katika Kristo ni kuondoa utambulisho unaofahamika katika jamii? Kwa hiyo ndicho anachoeleza hapo. Anakuza utunzaji wa nje wa desturi za uelewa kwa jamii husika. Hivi nyinyi mniambie kwa mfano, mkiniona kesho ninakuja hapa na nimevaa sketi na nimekazana Yesu anakuja, mtaelewa ujumbe? Si mtashauriana mnipeleke Mirembe?
Ndio.
Sasa kuna uhusiano gani wa sketi na mimi kunipeleka Mirembe?
Jamii.
Mniambie tofauti yake ni nini? Yaani nimeamua kabisa tai yangu lakini nimevaa sketi. Shida yangu itakuwa nini?
Utamaduni wetu.
Kwani Biblia imesema sketi ivaliwe na wanaume? Kwani Biblia imesema vazi la wanawake lazima ni sketi?
Hapana.
Uliwahi kuona sketi kwenye Biblia? Fungu lipi? Sasa nani ametuzuia leo kuvaa sketi wanaume? Nani ametuzuia?
Tamaduni zetu.
Mnazungumzia tumboni.
Tamaduni zetu.
Ni tamaduni. Uelewa wa jamii, vazi hilo wamewapa jenda gani?
Ya kike.
Ya kike. Ndio maana ukivaa sketi unatembea kila mtu anakuangalia tu. Anajua zimesharuka huyu. Lakini ziko timamu. Ila kweli ziko timamu, hata usijue kuwa na akili timamu kwenye jamii vinahusisha uvaaji. Na ndio maana wanawake tunawaeleza wale wanaojitahidi kuwa Wakristo walio huru katika Kristo, wanaovaa suruali. Hapa hawapo. Tunakutanaga mitaani tu. Nafikiri sijawahi kukutana na ninyi. Huwa nakutana na wale wengine. Unamuuliza unavaaje suruali? Kwa nini ni shida? Kwa sababu uelewa wa jamii ya Kitanzania, suruali ni vazi la nani?
Mwanamume.
La mwanamume. Alafu unaniambia nipatie fungu. Kwa hiyo mimi nivae sketi basi na nikutafutie fungu. Ni hiyo tu. Christian freedom haiondoi gender distinction. Na ni kukosa adabu kwa Mkristo anayeamua yani hata mpagani yeyote akiona anajua ni Mkristo, nani Mwadventista, umekula suruali. Mbona kama ni vazi la heshima amuji nalo hapa? Kama hapa halifai, linafaa ofisini. Ninyi mnajifanya muelewe ninachokisema. Vazi lolote lisilofaa katika ibada, maana yake halifai popote. Inabaki la kazini, kwa maana shambani. Sio kwamba uwe uchi kwa kuwa niko shambani. Eti nikute mimi niko shambani sasa kifua chote kiko nje kama cha simba. Ama unaosha vyombo pale nyumbani lakini umevaa nguo, yani mtu akifika hodi ukitokea sema Hodi hapa nyumbani anaangalia pembeni. Kwa nini? Alafu wewe unatuambia Mungu anaona moyo wangu. Peleka huko moyo wako. Usidanganyike. Kuna mambo ya kijamii yanayoonyesha haziko timamu. Na hivyo vitu ndio vinaharibu injili. Na ndivyo Paulo anaweka sawa kwamba jamani, kuwa Wakristo hakubomoi star na mwonekano kwa jamii husika. Kule Papua New Guinea wanaume wanavaa sketi, tai. Na nina picha paka kwenye simu yangu. Kuna wachungaji walipiga simu na Ted Wilson, wana sketi na tai, lakini haja avai hizo Tanzania. Halafu ndio anakuja kuhudumu kanisa la Kikuyu.
Hiyo ndicho kinachozungumzwa hapa. Kwa hiyo anaeleza jambo hilo. Paulo kimsingi analinda kanuni ya uumbaji ya tofauti za jukumu ambalo wanaume na wanawake wanapaswa kuheshimu nyumbani na wapi na kanisani. Heshima kwa kanuni hii ilidai katika utamaduni huo kwamba wanawake kuvaa aina fulani ya kifuniko cha kichwa kinachowekwa hali ya kitamaduni si kanuni ya ukichwa, yani headship, wala ujitiisho kwa maana subordination, bali ni matumizi yake. Application iko hivi. Paulo analeta kanuni, principle ni hii, ameleta order katika family, wale kwamba katika familia, ndio maana anapoleta hiyo issue ya kikanisa analeta order mbaji. Huyu ni kichwa cha huyu, na ndio maana kabla hajaingia kwenye ile tamaduni yao anawarudisha kwenye uumbaji, wajue ya kwamba ndio wanajadia. Anasema mwanaume hajaumbwa kwa ajili ya nani? Nani aliumbwa kwa ajili ya mwingine? Mungu alipoamua kuumba mwanaume alikuwa na hiyo order katika mind yake. Ameweka namna ya kuishi kwa hawa watu, na sasa hawa walikuwa wana violate God's order in marriage and in the church. Kwa hivyo Paulo aliona kifuniko hicho kuwa uonesho ufahamu tamaduni kwa mwanamke kukiri headship ya mwanamume. Kifuniko cha kichwa kilikuwa ni desturi, ndio haya mafungu ya 13 hadi 15 wa Korinto ya kwanza 11, iliyotii kanuni hii. Principle ni hii, kichwa cha mwanamke ni nani? Hiyo ndio principle ya kwenye Wakorinto iliyoko pale. Anamaanisha kipaumbele, anamaanisha wa kwanza, anamaanisha kiongozi. Ndio maana ya kichwa. Kwa hivyo ndio maana akifunika analeta heshima kwa mume wake. Asipofanya hivyo anaaibisha mume wake ambaye ndiye kichwa. Ndio lugha inayoitaja hapa. Ingawa kanuni hiyo ni ya kudumu, matumizi yake yanatofautiana katika tamaduni
tofauti tofauti.
Ndio maana nikawapa mfano wa matofauti tofauti katika matumizi ya hiyo principle. Issue ni order katika familia kama Mungu alivyoiweka na namna ya kuonekana kwa jamii kulingana na uelewa wa watu wenye adabu na heshima na star katika jamii. Theological justification inamaanisha sababu za kithiolojia zinazohalalisha matumizi ya kanuni hiyo. Ameeleza kwa maana mwanamke ni utukufu wa
mume wake.
Alafu akasema mwanaume ni mfano na utukufu wa Kwa nini kwa mwanaume kuna vitu viwili, mfano na utukufu?
Kristo.
Kwa mwanamke anasema yeye ni utukufu pekee.
Ndio.
Kwa yani mwanaume ni utukufu, ni mfano, halafu ni utukufu. Nini? Yani Mungu anapendezwa kwamba out of himself, kutoka kwake mwenyewe ameleta mwanamume. Sikiliza tofauti kidogo hii. Mungu alipomuumba mtu yule akafinyanga mavumbi, lugha yake ni hii, out of God himself the man came forth. Na ndio maana anapoona hivi anaona sura na ni utukufu wake. Kwa nini mwanamke ni utukufu wa mwanaume? Maana yake ni kwamba out of a man, kutoka kwa mwanamume ametoa mwanamke. Na hiki ndicho ambacho nasikia. Kwa hiyo anadhihirisha namna gani ambavyo Mungu amemuumba mwanadamu kutoka kwake mwenyewe, na woman for the sake of man. Kwa nini anasema hivyo? Mstari wa 8 na wa 9 anatoa sababu kwa nini mwanaume ni utukufu wa Mungu na mwanamke ni utukufu wa mwanadamu, akieleza kwa kutumia neno for. Katika neno la Kiyunani hilo neno lina maana ngumu zito sana, kwamba mwanamke ametoka kwa mwanaume. Ek ni out, akamtoa mwanamke kutoka kwa mwanamume. Halafu anaeleza hapo, ndio hiyo unayoona Mwanzo 2:21-22. Na kwa sababu mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanamume, na utaiona hapo hilo fungu la 9, lakini na hapo Mwanzo.
Hii ninahitaji muda zaidi zaidi kama saa nzima kuelezea for man. Hata ameumbwa kwa ajili ya mwanamume. Ina nini maana yake hiyo? Kwa sababu ya ukweli huo, for the two facts, hapo ndipo analeta mwanzo wa mwanamke katika uumbaji wa kuwa msaidizi wake. Na hapo ndipo Paulo anajenga fundamental theological justification. Kwa nini anapaswa afunike kichwa? Anajenga hoja kwenye uumbaji. Kwa hiyo anamconnect mwanamume, anamconnect mwanamke na muumbaji wao. Sisi hapa tunawaambia wanawake waweke viremba kwa sababu ipi? Sasa mnisaidie sasa. Yupo anayeweza kunisaidia? Maana ndio siku ya leo unapaswa ueleze uelewa wako. Vinginevyo utatamka kama siku ile na anyamaze milele. Na utakapotamka utakuwa mtaabishaji wa Israeli. Mpatie mic aeleze uelewa kwa nini wanawake Kikuyu wanahamasishwa wafunikwe kichwa. Mmejiuzuru. Yuko pale, kuna mkono pale. Pelekea ili tuone walielewa nini watu wa Kikuyu.
Nafikiri tumeelewa kwa sababu Paulo alipokuwa anawaandikia Wakorinto, kwa sababu kwanza sisi Wakorinto ila tumeyalisi haya yaliyoandikwa kwa ajili yetu. Sasa Paulo anapowaandikia anasema, ninashukuru kwa sababu mnafuata yale ambayo niliyowaagiza. Kwa hiyo kama ni maagizo, ndio maana tukasema kwamba mimi ninapaswa kuyafuata hayo. Ninaposoma yote, mengine uliokuwa unafafanua, ni kwamba unaposhuka nayo, kwa sababu Paulo anapoyatoa ukiunganisha na maelezo yako, ni kwa sababu tuyafuate. Tukiyafuata maana yake tutaokolewa.
Swali langu ni hili, kuyafuataje? Sababu tumeelewa ya kwamba kanuni ya pale aliyokuwa anaijenga hoja ya kitamaduni alikuwa anaieleza katika kanuni ya kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kilikuwa kinafahamika katika staa na heshima kwa watu wale kwa kufunika nini? Kichwa, kwa wanawake wenye heshima na adabu katika jamii, kwamba wana dini ama hawana dini, ilikuwa ni cultural understanding, ni swala la kijamii katika uelewa wa mwanamke mwenye adabu na heshima zake katika familia. Sasa ndio ninakuuliza, kama umeelewa hiyo kanuni, akaieleza kwamba unapofanya hivyo unaaibisha. Nikakueleza kwamba principle ni hiyo, lakini application ina vary. Sasa ndio ninakuuliza, kwenye hii jamii unayoishi wewe, kwenye kufunika kichwa nao ni sehemu ya adabu na heshima?
Hapo utanichanganya.
Weka mic, weka mic kwenye mdomo.
Hapo utanichanganya. Kwa sababu kwamba kwetu leo kama uraiani haina. Cha pili ni kwamba labda kinachotuchanganya hapo mchungaji,
Kinachokuchanganya wewe
mimi ni kwamba hiyo principle unaoisema kwamba
sio ninayosema mimi, Biblia inachosema.
au unaosema Ndio. Sasa hapa haijasema kwamba, ngoja kwanza.
Usiseme haijasema, nimekueleza hiyo kanuni iliyoko na imetajwa kwenye Wakorintho ya kwanza sura ya 11 mstari wa 3.
Umeitoa wapi? Ngoja kwanza. Kulingana na maandiko unayoyasoma. Na ndio maana wengine sasa hapa tutahitaji pengine kwamba hayo unaoyaeleza ni kwamba ni maelezo. Lakini nikisoma kwenye ili fungu kwa hayo maelezo hayapo. Kwamba ilikuwa ya tamaduni za kipagani.
Yapi sasa?
Hakuna mahali alipozungumza hivyo.
Nimesoma na wewe vizuri katika mafungu mpaka nikakueleza.
Fungu gani linaloeleza?
Sasa sikiliza kidogo. Nimekueleza vitu vifuatavyo.
Ndio.
Cha kwanza, ameweka kanuni ya oda katika familia. Na ameitumia hiyo kanuni ya oda katika familia kumshawishi mwanamke anayetafuta uhuru kwa kuwa tu ni Mkristo, wakati uhuru huo unamfanya aonekane kituko kwa jamii, ila yeye anaona niko huru katika Kristo. Nikatoa mfano, nikasema kila anachokisema pale Paulo, kama ingekuwa ni sisi leo, angeweza kusema wanawake wanaofikiri katika Kristo wako huru kwa kuvaa suruali, wakati jamii wanayoishi inatambua suruali ni vazi la nani? La mwanamume. Shida yako ni hii moja. Unadhani Biblia imeandika mila na desturi. Mimi ninakueleza namna ya kuisoma Biblia na kuielewa. Ila kama bado utanibishia sijui, na wewe hujaisoma namna hiyo. Ndio maana nikakuuliza, hata unaposikia Mungu anamwambia Musa vua viatu, wewe umevaa viatu? Umevaa viatu? Ngoja kidogo, nataka nikufananishe tuweze kuelewa.
Utanitoa kwenye mada.
Umevaa viatu, si ndio? Na uko mbele za nani?
Mchungaji, utanitoa kwenye mada.
Na ndicho nachokueleza ya kwamba Mungu amenena na watu wake kulingana na tamaduni walikokulia. Musa alijua nini maana ya kuvua nini? Viatu. Maana wakienda kwenye familia walikuwa wanavua viatu, ilikuwa inaonyesha heshima, ilikuwa inaonyesha adabu, mtu mwenye akili timamu na kicho kwa huyu unayekutana naye. Sasa mimi ambaye leo sijui nini kwenye jamii yetu hakuna kitu hicho, tabaki najiuliza, viatu, kuvua viatu ina nini? Ndipo sasa inabidi uende kwenye biblical culture ambayo wewe unataka kujifanya kwamba Mungu ameandika kwenye vacuum. Yaani eti Mungu tu ameandika wale watu hawakuwa na tamaduni. Walikuwa na tamaduni, na Mungu alizitumia kuadresi waone heshima na kicho. Hawa nimekueleza historical background ya Wakorinto, nimekupatia tamaduni zao ambazo walikuwa zinafahamika kwa wanaume na wanawake, ambao wao walipokuwa ndani ya Kristo wakaona hazina maana. Sasa unaniambia hazijaandikwa. Ndio nakuuliza, Biblia haiandiki tamaduni, ila utaona kauli zake. Ili usijue maana yake utabidi ujifunze kulikuwa kuna nini mpaka aseme hivyo. Sasa ukitaka kusema sijaona maana yake, umekanusha kanuni za kufasiri Biblia. Kwa hiyo sisi sasa, kwa mfano, sasa tunukuu tu, jicho lako ikosesha ling'oe, ufanyeje? Na limewahi kukukosesha, lakini bado mpaka sasa una macho mawili. Ili uwe mkweli, mbona hujaling'oa? Ndicho nachokuja nikueleze nini maana yake, alafu unasema haijaandikwa kwenye Mathayo. Sasa tukuulize, hujawahi koseshwa na jicho, lakini mpaka leo una macho yako mangapi? Na umeshupaza, hatujawahi ona. Haya, amekueleza wakikudhulumu kanzu moja, mwachie na nini? Mwachie na koti. Akikupiga huku, geuza na wapi? Mbona hujawahi kuwageuzia? Yaani Yesu azungumzi nje ya kitu, no, alisema na watu waliojua kwa tamaduni zao maana yake. Kwa hiyo lazima urudi nyuma mpaka usafiri karne ya kwanza, uingie Korinto, uiangalie jamii wakati ule, ndipo ujue kumbe hii ndio ilikuwa hoja. Sasa ukishaiondoa hiyo, unataka sasa utafsiri yale mafungu kwa uelewa wa karne 21 kwa raia wa Tanzania, lazima utatoa damu puani. Ubishi ulioko hapa ni issue ya hermeneutics, principle of interpretation of the scripture, ambayo ni principle ya kimaandiko ya kuelewa neno la Mungu. Sasa mimi nikishindana na wewe kwenye hilo, ninakuhurumia tu.
Hatushindani, ila tunatakiwa tuwe taratibu.
Nashukuru umeelewa.
Nilikuwa ninauliza watu wa Kikuyu kuweka vitambaa kwa ajili ya ibada ni nini? Kinachofanyika Yote hayo ni makosa ya kanuni ya kufasiri maandiko. Ni makosa ya kufasiri maandiko. Basi hakuna kitu kingine. Kwa sababu kinachotajwa hapo na kinachotajika Kikuyu ni ile bandika bandua. Ni ya kukopi na kufanya nini? Na kupesti. Ndicho kinachofanyika. Na nikaeleza kwamba kuna wenzetu ambao hawaamini mpaka leo wanawake wanaweza wakahudumu. Na nikasema Paulo anajipinga. Ingawa sina leo hoja ya namna hiyo. Ila nimeeleza kulikuwa kuna nini Korinto, walikuwa wanawashawasha ipi, mpaka Paulo anawaeleza na akiunganisha hiyo juhudi na kanuni ya neno la Bwana. Kwa hiyo hajasema watu wavae vitambaa ili waonyeshe heshima kwa wenzi wao. Kwenye matumizi yatatofautiana jamii na jamii, ila kanuni ni namna ya kuwa na adabu mbele za Bwana na jamii husika. Kama jamii yetu ya Tanzania kuweka kitambaa ni sehemu ya ibada, naturally, heshima, adabu, basi mimi ni Mkongo, maana mimi sasa sio Mtanzania. Kwa sababu mimi ni Mtanzania, najua star na adabu ya Watanzania inaonekanaje. Ni sawa na wale ambao wamekuja watokee hivi karibuni, kila aina yote ya maombi lazima wapige nini? Labda Kikuyu hawajafika, lakini bado watakueleza ai, imesema tupige magoti, na mafungu yako mengi mno, lakini bado na mimi namueleza, kwani wewe unayefumba macho hapo unaomba, ulisoma wapi kuomba lazima ufumbe macho? Kuna mahali ulisoma? Ukisema unamfuata Yesu, kwani Yesu aliombaje kwenye Yohana 17? Aliinua macho yake juu akatazama juu ndo akaanza kuomba. Kwa hiyo nataka kutuambia na sisi tukiomba tutoe macho. Maana Yesu aliinua macho yake akaanza kusema Baba nakushukuru. Makosa ya ufasiri wa maandiko ni makubwa katika kanisa leo. Sio la Waadventista, nazungumzia mpaka madhehebu mengine. Ni issue ya ufasiri wa maandiko. Maana heshima kwa wanawake wa hapa Kikuyu ambao ni Watanzania sio kiremba. Na ndio maana ameeleza ili ujue kwamba sio kiremba. Kukosa adabu kwa mwanamke Tanzania sio kunyolewa kichwa. Mnanisikia? Hakuna mwanamke ambaye amekosa adabu sasa wanamwambia ili tumfedheshe kabisa, leteni mkasi tukate nini? Watasema ha? Nywele kukata tu, eti ndio imeonyesha ni amefedheshwa, amechafuliwa, watu mpaka wanamzomea kwa kukata nini? Utalipata Tanzania. Bado ana adabu, bado ana heshima, na amekata nini? Amekata nywele. Ndio maana anasema nywele zenyewe anawaambia ni mavazi, hamjui ni mavazi. Ndio maana wanaume wa wakati ule aliyekuwa anaacha nywele zinakuwa ndefu ilikuwa ni aibu. Ni wanaume wa siku hizi tu ambao nao